Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place.
Yes, my great fans, hi, hi, mko aje? I miss you fans. Mko vipi? Mimi niko salama namshukuru Mola. I'm back again hapa kwa SDTV. Niko hapa kwa sababu lazima tuendelee na kazi na lazima tuchape job. By the way guys, karibu hata nisahau na introduction. By the way, nilikuwa nafanya aje? Hi guys, how are you? Naona mko chojo, hata nikiangalia kwa comment section naona vile watu mnajituma pale hivyo, mna like, mna subscribe, mna comment pale, ni kuonyeshana ya kwamba mnanipenda zaidi. So guys, si uko peke yangu hapa, niko na ndugu yangu hapa. Nitampea tu nafasi kidogo tu aweze kuwasalimia na ndio niwaambie ni kwa nini nimefika hapa. Mkiniangalia ni kama niko in a town center, mkiniangalia hata introduction venye nafanya, sifanyi kama mtu wako sawa, nafanya kama mtu amechanganyikiwa, unaona, kwa sababu ya ile mambo ambayo nitakuja kueleza baadaye. Si ni sawa? Yes my brother, salimia watu.
Yes. Sana sana. Kwanza nikusalimie tena kwa kamera.
Thank you so much.
Unajua watu wameniuliza maswali mingi sana kukuhusu.
Hata kumleta mpizi hapa bio bio umefanya vizuri sana.
Unataka unafanyanga nipigwe vita zingine na fans ambazo mpaka inafanya simu nizime wakati mwingine.
Eh, umezima simu.
Otherwise fans, I'm very good.
Eh. Yes.
Leo SD umeweza kumpata live kwa kamera baada ya kupotea sana.
Yeah. Umepotea sana by the way.
Kuna wengi wameniuliza tangu wakati wa Migori haukufika huko, lakini niliweza kueleza the reason why.
Eh. Yes. Yes, thank you.
So mimi niweza kufika karibu na yeye baada ya kupigiwa simu na yeye, niweze kufika kukiwa na jambo ambalo limeweza kutendeka, of which is a very serious thing.
Yes. Yes. Yeah, true.
One of us aliweza kupata jeraha, alivamiwa, mkubwa ataweza kueleza zaidi hapa.
Yes.
So we are here waiting for others. Ameita watu kadhaa tuweze kujua vile kutaendelea because sio kitu mzuri hiyo.
Yes. Yeah, yeah.
So naomba ataweza kupatia ripoti kamili, manake ndiye alikuwa kuwa wa kwanza kupigiwa simu.
Ni ukweli.
So tafadhali fuatilia na utaweza kuelewa zaidi.
Yeah, Mr. Doro.
Yes.
Mic ni yako hiyo.
Okay.
Mpaka nikuitise. Yeah, so guys, I wanted to brief you something. Najua watu wameuliza senior, umekuwa wapi, umeenda wapi? Mi nataka tu niwaambie guys, nimekuwa na mastress mingi pale, nilikuwa na focus mambo na trading forex pale, na pia nilikuwa natafuta do, kwa sababu wakati nilifika pale nyumbani nilienda nikaambiwa ya kwamba shamba yetu ndio iweze kurudi, lazima nigharamike ile kitu. So mimi lazima ningejituma kwa forex. Nikasema nitaenda break moja ya mwezi moja niingie forex pale, nishinde nikitrade daily service mpaka nipate hiyo do. Na kwa sababu naona ni kama Mungu amenibariki kidogo, nimepata kidogo, nataka after this tukishawaeleza ni kwa nini tuko hapa, tutatoka hapa niende home, tuende home ule mtu mwenye alikoboa ile shamba yetu, zile ma project, tuone kama tutaweza kupata shamba yetu. Meanwhile guys, the reason why I'm here ni kwa sababu ya Elvis. Elvis aliweza kunipigia simu asubuhi na mapema kitu saa 2, Mr. Doro, na vile alinipigia simu akaniambia, "Devi, mimi siuko sawa." Nikamuuliza kwa nini my brother? Hapo ndo aliniambia akaniambia kwamba jana akienda nyumbani kitu saa 2 alipatana na magaidi ambao walikuwa wametumwa sijui na nani, atatueleza zaidi, na walimpiga na wakamwambia wametumwa wamuue. Hata ni Mungu tu aliweza kukimbia kulingana na vile alinieleza, kwa sababu alikuwa ametumwa wamuue. Na akaniambia mimi sina, sasa tunaongea na wewe sina meno, meno ya Elvis haiko, lakini sijui kama ni yote.
Alikutumia picha?
Mimi kulingana na venye amenitumia picha sijaweza kuifungua kwa sababu hata hana meno hata moja.
Yeah?
Ako hii moja iligongwa ni kama
Imevunjika.
Ya, nimempigia simu
iligongwa na chuma.
Aha.
nikamwambia achukue nini. Unajua sasa sikutaka abebwe na dudhi yenye umeleta nayo mpizi. So nilikuwa nataka achukue Uber. So maybe atakuwa hapa juu nimemtumia location ya hapa tueleze what happened.
Yeah.
Na pia nikaona ni poa guys, kwa sababu hii ni kesi inaonekana inahitaji thoroughly investigation. Mimi nikampigia Officer Charles. That is Officer Charles, nikamwambia naweza taka tupatane hapa hapa tu ndio at least tuweze kujua hiyo mambo tutaihandle aje, ndio tujue kama Tutaenda ile scene yenye hii accident ilifanyika, penye alipigiwa, na tuone kama kuna anything, maybe the part of the investigation.
Na umepigia mwingine ama ni
Huko hata ndo ule msichana.
Oh, nimepigia Officer Charles na akaniambia hata walikuwa na Officer Tom, alikuwa wameenda chama. Okay, ai. Si hata ndio hawa. Juu hata wameniambia wanakuja hivyo. Si ndio huyu? Ah, akona DCI, wacha wafike man, kwa sababu hiyo si kitu rahisi Mr. Doro, kwa sababu huyu kijana ni kijana ambaye aliniambia atanishikilia channel kabla nirudi.
Aha.
Lakini nimeona kama kazi inakuwa ngumu kwa sababu sasa unaona nimeweka kijana wenyewe kwa mashida my brother.
Aha. Amepata sana tatizo ambalo ni janga ambalo hakuwa anatarajia kwa maisha yake.
Hakuwa anatarajia kwa maisha yake.
Unaona kwanza hiyo kuvunjika meno.
Na hii kazi ni kama tutaachana nayo.
Ah, kazi ya tuachani nayo. Ah, Mr.
Aya, long time sir.
Tom.
Dave, nilikuambia milima ndio haipatani, lakini watu wanapata.
Yes, ni aje officer? Nimeamini haki. Uko aje officer?
Unajua wakati umepika ripoti, mimi ndio nimetafuta, lakini
Long time.
Nimeona hivyo.
Eh, bwana.
Nimeona hivyo.
umeamini mambo what goes around comes around.
Comes round. Otherwise uko aje?
Niko salama bro.
Hey, long time man.
Ngoja, long time bwana.
Long time no see bro.
Wewe. Na umekuwa strong by the way. Uko strong.
Nilikwambia I'm strong enough.
Eh, kuona asante sana.
I'm strong enough kwa sababu ile mambo nafanya,
Wow.
Eh.
I have to be strong.
Inabidi.
Because despite the challenges, despite what comes across you, but we have to be strong because we believe in God.
Eh. Aha. Aha.
We believe in God.
Na Mungu wetu lazima kuwe mwaminifu all the time.
Ni ukweli, ni ukweli. Yeah.
So that's why nimeambiwa kuna mdosi wangu amenipigia simu.
Yes.
I was in somewhere nikifanya shughuli shughuli za watoto hapa kule hapa kule.
Yes.
So mdosi amefanya kuniambia kuna afisa amekuja kurequest hapa.
Okay.
Na kwa sababu amerequest lazima nikimbie
Yaje? Long time man.
How are you?
ili niweze kumfikia.
Uko aje?
Niko poa.
Mr.
Chao chao.
Chalo.
Yeah.
Yes.
Vipi vipi?
Niko poa.
Yeah.
Yes.
So mi hata sikuwa namjua.
Yeah.
Kulingana na venye nimeambiwa na mdosi wangu, kimbia mbio.
Okay.
So wakati nimekimbia nilikuwa katika shughuli za kushughulikia mtoto, alikuwa mgonjwa kidogo.
Za kazi hapa na pale.
So sikuwa katika hali ya kazi.
Okay.
So mdosi ame nini mbio na akasema nikuje, na kukuja hivi akaniambia huyu anaitwa Afisa Charles na amekuja kurequest, so ni wewe ndio utaenda na yeye.
Amekwambia. Oh, yes. Ni wewe utaenda na yeye.
So ikabidi tu nimfuate
Wow, that's good man.
Yeah.
ndio tuweze kuja na yeye.
Nimekupigia, nilikuwa nimepigia ofisa na akaniambia atakuja na ofisa mwenzake. Inaonekana hii kitu inakuwa wasi sana. Kulingana na vile mambo inaendelea. Ofisa uko aje?
Niko poa.
Salimia watu.
Okay. Hey. Haya. Shida yako na yeye kamera najua.
Kamera lazima.
Nakuwa niko rada najua.
But I hope hii kitu haupeleki mahali.
Eh?
Ah, hii hakuna.
Kwa sababu mimi siku hizi sitaki mambo ya mtandao na kunimulika sana, kwa sababu ile kazi nafanya kulingana na kisheria kidogo imefanya kuwa nimemulikwa, lakini sasa unajua kumulikwa sana imekuwa too much, imekuwa too much, imekuwa too much.
Don't worry. Lakini mbona ushtuke? Tumemulikwa miaka, umemulikwa miaka mingi. For Elvis unashtuka na hiyo of all others, hii ndio tu inakushtua. Wacha ikue.
Yes.
So ndio maana unaona tunajaribu kuondokea because there are some things that are coming in interruption of government works, so inabidi tuondokee kidogo.
Yeah. Azina. Ni ukweli, ni ukweli.
Ndio maana hatutaki sana sana kumulikwa, but seems kwa sababu hauna nia mbaya, we give you that chance.
That's good. Yes. I appreciate that. Na nashukuru sana kwa sababu maana ya kuwaita hapa. Ofisa Tom umenikumbusha mbali. Watoto wako aje na bibi bwana?
Ah, watoto wako sawa. Bibi alileta kiburi.
Chao, huyu jamaa tumesumbuana huyu.
Bibi alileta kiburi. Do you know, wacha nikwambie.
Umenikumbusha mbali sana bana.
If not me, huyu angeacha Champe. If not me, Champe leo angeonekana.
Huyu hata ilifaa apigwe risasi huyu.
Hata unafaa kuwa mzee, mnaniita kidogo, mnanichinjia kuku.
Na mbona hukupiga huyu risasi huyu?
Lakini ile kitu nilimwamini, unajua kenye nilisema?
Bwana, unajua kazi yetu ni kurekebisha.
Nimemweka kwa njia na akikataa kusikia hiyo njia, risasi ya matako, na nimemwambia mbele yako.
Lakini uliokuwa a strong man. Imagine hata bibi yangu singepata.
Kama sio yeye, kama sio unaona bro unafanya sikumgongea.
Alikuwa kugongea. Alikuwa kugongea.
Afisa, wacha nikwambie mahali nimetoa hii kikosi, unaona hii?
Eh.
Hii kwanza iliibiwa bibi.
Eh.
Hii naye ndiyo ilikuwa mwizi wa bibi.
Inyang'au.
Hii ndio imeiba bibi ya nini? Imeiba Champe ikaenda my friend, mahali nimetoa hii wachana nayo. Lakini Mungu naye ni nani?
Wow.
Lakini kazi yetu ndio tunaona pale kumeandikwa kurekebisha na nini?
Lakini wacha nikwambie kuna kitu moja ningetaka hata wewe ueleze kuelewa.
Hata wewe kwanza mkiwa na Fred, mshukuru Mungu tu sana. Mimi nakuanga na ile roho ya kukubali makosa na kuachana na mambo mingi. Ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Mimi ni yule wa kukubali na kuacha. Otherwise ninge declare.
Si vitisho.
Hapana. Otherwise kama ninge declare.
Uache auze uoga. Ni uoga anauza.
Hapana. Otherwise, ni we are talking past.
Nakuuliza si vitisho. Hizo ni vitisho ako nazo hapa.
Asiuze.
This is past. Hii ni past tunaongea.
Yes.
Otherwise kama ninge declare, ilikuwa imeenda vizuri.
Ilikuwa imeenda vibaya.
Ilikuwa imeenda vibaya. Hata wewe mwenyewe ulikuwa hali mbaya. Ulikuwa hata wewe ulikuwa avocado.
Lakini wacha nikwambie, all in all,
Walifanya usote, walifanya usote.
all in all, Mungu ni mwaminifu. Wacha tuamini Mwenyezi Mungu.
Walifanya sote.
Wacha nikwambie bro.
Lakini the best thing, angalia bwana.
Ndio maana unaona shida tu huko na miguu ni nini?
But the best thing.
Alisota.
The best thing.
Wewe ulikuwa tajiri bro.
Mungu mimi alinipea roho ya kusamehea.
Ulikuwa na gari ngapi bro?
Usinikumbushe bwana. Hebu kwanza, unajua huyu jamaa alikula pesa yangu ngapi?
Yes.
Hebu mwambie, unajua huyu alikuwa.
Anunue lunch. Anunue lunch.
Hebu ambia na huyu.
Anunue lunch.
Hebu ambie. Hebu ambie hata wewe sasa.
Kwani
Ilikuwa 2.5.
Anunue lunch.
mjinga anatoa pesa, wewe utafanya nini? Lakini
Alafu listen, to make the matter worse, hata kama hapana, hata wa leo mimi nilisameheana, tulisema tuachane hii maneno hata tulisort baadaye.
Alikurudishia.
Ah.
Nikaachwa nikilipa mpaka madeni zingine za yenyewe na iliisha. To make the matter worse, lakini hiyo iliisha na ikaisha.
Yes.
Juu wanawake ni wanawake.
True.
Huyu hata kama ni ofisa tamuita jangili, walikula bibi yangu.
Uligongewa?
sasa kwani
Wewe utapigwa risasi.
Walienda mpaka kwangu.
alikuwa anagongewa
Uligongewa?
Walienda mpaka kwangu huyu Tom.
kifanya nini? Lakini nimekuambia, lakini ile kitu
Na unagongewa aje na wewe?
Nikiwa ndani, si nilikuwa ndani, wananiweka ndani, wanaenda kwangu.
nitamwambia Bwana Dave, Dave, kwa sababu tuko hapa juu yako.
Wanakugongea. Bibi alikubali.
Si walienda
Unaona juu yako? Wacha nikwambie hivi.
Bibi alikubali agongwe.
ati akubali.
Lakini kama mtakosana bwana.
Sikiza ofisa. Ofisa sikia. Ofisa sikia.
Hapana, hatuwezi, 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 hatuwezi.
Ofisa sikia.
Ati akubali, ngoja Tom.
Ofisa sikiza.
Ati
Ofisa sikiza.
Bibi alikubali agongwe.
akubali, ngoja nieleze.
Hapana.
Ati akubali, ati wakule ndio wanisaidie.
Makosa ni ya nani? Nakuuliza, bibi aligongwa alikubali?
Alikuwa ananitetea.
Alikubali agongwe?
Ati alikuwa anapea huyu ofisa ndio akuja nifungulie.
Akutetee. Mbona, mbona, mbona?
Kumbe anaenda kuangalia chenye imebaki
Mbona?
Anagonga.
kwa nyumba.
Mbona?
Hata wewe mgongee. Hata wewe mgongee.
Atataki. Sasa namgongea ama
Lakini siku hizi bibi ni criminal.
Ofisa alienda investigation akaenda kuinvestigate
Hawezi gongea.
sasa namgongea na msoo ni criminal.
mpaka ndani.
Criminal, total criminal.
Msoo ni criminal, siwezi gonga.
Yes.
Criminal. Sasa otherwise ile mambo iliisha, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mambo ili happen.
My brother.
Nitarejea tu.
Wewe ukirejea mimi walai mimi namwamini Mwenyezi Mungu.
Hali yangu, nasema hali yangu ya nasema kwa hali yangu ya kimaisha.
I'm telling you before God. I'm telling you, sikukutishia, but I want to tell you this.
Si vita. Nasema
If you try, sitakudanganya.
But unaona kitu ya muhimu ni Ndoro. Let me tell you,
Watu wanasemanga niko na kiburi.
na wewe
wacha sasa hizi.
But sitadanganya.
hujanielewa. Nasema hali yangu ya kawaida, hali yangu ya kawaida itarejea na nikuwe firm tu na nirejeshe mali yangu.
Na usidanganye kabisa. Okay.
Utarejesha kwa njia gani?
Si nitadhukuma Mungu
Lakini
Oh, sawa, hiyo tunakuombea
atanibless.
kitu ya maana
Mwenyezi Mungu atakupea.
Kama sasa niko na health na niko na amani.
Ndoro, Kenya naweza
Uko sawa?
Very okay.
kuambia, unaona kitu ya maana Ndoro.
Lakini ndio nikasema ukumbuke hata ushukuru Mungu na kuanga na roho ya kukubali makosa na kutii na kusema na nika unaona?
Nataka ukae vizuri dogo. Watu wanataka kukuona.
Ndoro, wacha nikwambie kitu ya maana ni like a friend.
Yes. Mimi nataka
Tulisameheana.
Najua hivyo. But wacha nikwambie,
Mimi sinanga shida.
Tulisameheana.
Mimi sinanga shida.
let me tell you one thing.
Yes.
Kitu ya maana ni freedom na mali huwezi toshanisha.
Yes. Yes. True.
Unaona saizi maybe ungekuwa na hiyo mali but ungekuwa ndani.
Yeah, true.
Lakini huyu unafaa umshukuru juu alikurekebisha hata kama mali yako ilienda ama hata kama uligongewa.
Ile kitu ningetaka chao. Ile ngoja kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, baki kidogo tu.
Sikiza, wacha nikwambie kitu moja.
Ile kitu ningetaka ufanye.
Yes.
Juu ni kastore tu umeguziwa.
Niletee maji champe.
Hata huna idea. Hebu achana na hiyo maneno. Let's go.
Lakini si ulirekebisha, alikurekebisha.
Tom, huyu hapa na mpaka idea.
Alikurekebisha. Hapana,
Hauna.
Mr. Doro,
alikurekebisha.
Hauna.
Mr. Charles, Mr.
Yote yenye ulipitia ulirekebishwa.
Charles.
Tumerekebishana.
Ile kitu mimi najua.
Tulitoka Misri, hatuwezi rudi Misri.
Saizi ulirekebishwa, tuko Canaan.
Hiyo tu imeisha.
Tuko Canaan.
Otherwise tumeitwa hapa na Devi.
Ni kweli, ni kweli. Yeah.
Mtu ambaye anaitwa Elvis aliweza kujeruhiwa akielekea nyumbani.
Yes. Yeah, true.
Mimi sijamuona, but kulingana na ile statement nasikia Devi akieleza ni kama amejeruhiwa meno, kuna na majeraha ingine huko kwa uso. That is why Devi sasa akaonelea ni vizuri tuweze kukusanyika hapa, tuweze kumuona afike, ndio tuweze kujadiliana tutachukua hatua gani.
Okay.
So tukaonelea badala ya kuchukua hii hatua kienyeji, nyinyi kwa sababu muko, unajua kuna mambo mtatusaidia kuingia ingia huko ambao haitatutatiza mkiwa. Unaona? Unaona? Ndio tujue shida iko wapi na kama kutakuwa na mambo mengine ya kufuatilia ni nyinyi. Juu sasa hii si ile wakati tulikuwa tunafuatilia mambo kienyeji. Najua mimi pia nilionywa na hawa watu na wale wengine wakaniambia vile unaingilia kazi ni kama wewe ni serikali, mimi nikatulia.
Ukatulia.
Nikatulia.
La pili pia ni kusema ya kwamba kwa Mr. Tom unaweza ukashindwa Mr. Elvis ni nani?
Elvis ni kijana nimekuwa nimepea job pale kwa studio yangu. Ni kijana ambaye anajituma sana, ni kijana ambaye his core ni kutaka kukua pastor. Ni kijana ambaye na mentor, najaribu kumuweka aweze kusaidia watu wengi, aweze kukuja grow, maybe akuwe na TV yake. But unfortunately jana wakati I think unamuelewa Elvis, ni huyu kijana ambaye mmekuwa mkifanya follow up kadhaa pale, mnasaidiana na yeye za kusaidia watu tu. So jana alinipigia simu na akaniambia ya kwamba yeye amepigwa. Alinipigia asubuhi saa 2, akaniambia jana akihome alipatana na vijana, I think aliniambia vijana wawili ambao walimpiga vibaya sana, wakamwambia wametumwa wamuue kama hataachana na hii kesi anaendeleza, ambao ni ya kutafuta mamake Ibrahim. Na ile kubishana bishana akapigwa na mawe hapa, kulingana na vile alinieleza, meno zake zikatoka. So mimi nikaona hii kesi manzee ni kesi gumu, kwa sababu ni kijana ambaye mimi najua struggle zake zenye anapitia ni mingi, na mimi ni kama ndiye namuangalia, mimi ni kama ndiye macho yake, na nikaona kabla hata nipatane na yeye ni poa nipatane na maofisa wenye pia mtanisaidia kuweza kuinvestigate deeper, ndio tujue hii maneno before hata tuhandle, tuone kama kuna watu wa sayansi wanaweza wakaitwa, maybe wakuje kwa ile macho yake, nasikiaga kuna vile wanapimanga na wanaweza wakatoa ile sura. So nikasema ni poa ndio tuweze kupatana.
Okay.
Asanteni sana kwa sababu naona mmefika hapa hata mapema. Sasa ni saa 2, ni saa 3 na kitu. Asanteni sana man.
Okay.
So nilikuwa naomba tu
Nasubiri
nimemlipia Uber na I think ako karibu kufika kwa sababu ameniambia amechukua Uber na kwa njiani anakuja. So bado namngoja.
Okay, ni mzuri hiyo, ni hali mzuri, but kulingana na ile njia ya alipigwa ilikuwa njia ya kiugaidi.
Yes. Yes.
Unajua pia lazima ukuwe ulisikiza hii story, part of the story, how it was and how it started and where it make it to come to that level, kwa sababu huenda ikawa maybe unajua mambo ya vijana ni wengi
Yes. Yes. Yeah, sina mengi ya kuzungumza kuhusu hiyo maneno, lakini akikuja
mengi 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 yanafanyika.
Kidogo tu
You cannot know what happened
atatueleza vizuri.
unaweza
and how venye alikuelezea hii story, you have a storyline a bit for you to make a call.
Yeah, true. Yes.
There is something that you knew so that you can make a call to seek for advice or help.
Yeah.
Yes.
Ile kitu alinieleza kwa sababu hata I think ni kama 2 hours zimepita akanipigia simu. Mimi nikamwambia tupatane this petrol station.
Ama ni huyu Elvis naona ama ni sio huyu?
Before afike, kuna kitu naweza kuambia
Ndiye huyu. Si unaona hata ni kama anahepa.
Ndio huyu.
ofisa. Kuna kesi mimi mwenyewe nafuatilia na hii kesi imekuwa ni kesi ngumu na kuna time kuna mtu tumeshika na alikuja mpaka kwa studio na Elvis akanipigia simu na akaniambia kuna mtu anamtishia, na venye Devi alinipigia simu akaniambia na akanieleza hii maneno yote, nikaangalia pale nikaona hii kitu kuna venye inaweza kuwa, unajua, for now siwezi sema kama sina hiyo ushahidi, but hizi vitu zina relate kulingana na Elvis.
Kabisa. Ndio unaonekana dono. Yes bro.
Huyo ndio? Huyo ndio nani?
Ni Elvis.
Oh, ni Elvis.
Oh, ni Elvis.
Okay, sawa.
Yaje bro?
Ngoja.
Kwa chocho. Karibu sana.
Kitu mami ama nini? Hebu mask kidogo, kwa mask kidogo.
Unaweza angalia kamera.
Kwa mask kidogo mimi.
Ama kwa mdomo na meno. Hebu funga meno.
Kwani ulikuwa unataka kukuua?
Hiyo kazi sitaki.
Okay, kijana. Naweza taka tu kukuuliza maswali mawili matatu regarding your case na vile kulianza, na ningeomba tu kidogo at least tujaribu kutuelezea ukweli kwa ile mambo ambayo ilifanyika.
Upepo inanipiga nikiwa hivyo, naweza vaa hii mkubwa.
Okay, sawa, you just wear because of your nini shida yenye uko nayo. Unaweza vaa tu, haina shida.
Sasa
So what happened? What happened?
Umekuja na moja tu. Niletea maofisa.
ni mambo na kesi fulani.
But Elvis baje?
Siwezi mkubwa.
Okay, unaweza nini kidogo?
Leta nipe pia mimi.
Unaweza raise your sound at least, so your voice, so that I can hear you.
Oh, nasema ni Nasema nilivamiwa kubwa. Sasa.
At what time, ulikuwa wapi na ulikuwa unatoka wapi and yeah.
Nilitoka studio. Ilikuwa usiku. Ilikuwa kitu saa 3 hapo. So mimi niliona wanaume tu nyuma yangu. Nikasikia nimeitwa. Ndio aliniita Elvis. Nikaenda kuangalia nyuma hivyo kuitika, ndio nikashikwa. Huyo jamaa, hao jamaa walikuwa, mmoja alikuwa amevaa mask, walikuwa wamevaa mask. Huyo mwingine alikuwa na jacket, kitu nakumbuka alikuwa na jacket tu. Sikumbuki vizuri juu mimi nakumbuka niliamka tu hapo. Nilikuwa nikazirai.
Kulingana na vile walifanya na vile walikuattack, kuna hata mmoja mwenye unaweza kuwa unajua ama mtu wowote mwenye unaweza kati yao watu walikuwa watu wangapi?
Walikuwa wawili.
Walikuwa wawili. So katikati yao wanaume wawili wenye walikuwa wamekuattack, kuna mmoja mwenye unaweza jua ama wote unaweza wajua?
Sasa Labda mmoja nimuone tu, ile kumuona huyo mwingine alikuwa na mask.
Mtu yani familia.
Of which kulingana na vile wewe umewahi umekuwa ukitembea ama kuna mahali umekuwa ukizuru area zako umewahi patana na wao na mtu mmoja?
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place.